Nataka nikuulize mtu wa Mungu, kwa nini watu wa Mungu wengi wanapoingia kwenye hususan maombi huwa wanaanza kupata usingizi? Au muda mwingine unaanzisha maombi tu au kusoma Biblia tu, unashangaa usingizi huo, macho hayaeleweki, unapata usingizi. Muda mwingine unasema nitaomba tu kesho. Nataka nikwambie hivi kwamba kwa kitu kinachoitwa Biblia, ukiona hivyo ndo hapo utagundua kumbe kuna nguvu katika maandiko, kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu. Kwa sababu isingekuwepo na nguvu, basi usingepata upinzani, usingepata kitu cha kuzuia usiombe, usingepata kitu cha kuzuia usisali, kitu ambacho kingekuzuia usifanyeje, usisome Biblia. Lakini ukishangaa, ukiacha, ukiingia kwenye mambo mengine, labda kusoma gazeti, kusoma kitu kingine, unashangaa amani inarudi. Au ukija kuangalia kitu chochote cha kimungu, unashangaa kuna vizuizi vingi vinazuia. Lakini kitu chochote cha kidunia, unashangaa usingizi unakuisha, alafu unakuwa mwenye furaha, yaani unahisi umechangamka. Kumbe unapochangamka unajiconnect na madhabahu ya giza. Unapochangamka unawaimbia mashetani. Kwa hiyo lazima ifikie hatua, hata kama unahisi kuchoka, hata kama unahisi ukata tamaa, hata kama unahisi umeomba umeomba lakini haupati majibu, unachotakiwa sio kukatisha kumwomba Mungu. Unachotakiwa ni kuanza kumshukuru Mungu kwamba ameshatenda, ila wewe hujapokea kwa sababu hujashukuru. Unaposhukuru unamtukuza, ina maana atakupa kile kitu alichokuwa amekiandaa. Inawezekana umeomba sawa, anataka akupe, lakini wewe kila siku unaomba, ameshakupa, unaomba, ameshakupa. Sasa ukishukuru, ina maana unapokea na inakuwa ya kwako, na hiyo ndo imani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa tuanze kutafuta kupambana. Kivipi? Sisemi upambane, ushike bunduki, ushike mkuki au uingie kwenye vita uanze kupambana na maadui. Hapana. Ninachotaka wewe, andiko la Mungu au Biblia, hata kama unahisi kusinzia, wewe komaa, wewe jitahidi. Nataka nikwambie, kadri unavyozidi kusoma kusoma taratibu taratibu, hayo mambo yanakuja yanaisha. Sasa unashangaa unaanza kupata hamu. Yaani usiposoma Biblia unahisi kama siku yako haijawa vizuri. Ukifika hiyo level ya utamu huo wa maneno matakatifu ya Mungu, hapo ndo umefika ile level kwamba malaika wa Mungu ameanza kutembelea, Roho Mtakatifu ameanza kutembelea. Na hapo sasa Roho Mtakatifu ukiwa unasoma yale maandiko yupo karibu yako. Nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu kila wakati uliko mahali kokote yupo, ila unapojitenga na Mungu, unapowaza mambo mabaya, unapofanya mambo mabaya, au unapoanza kuogopa vitu vingine, Roho Mtakatifu anakaa pembeni, kwa sababu unakuwa umemtia uchafu, umemtia unajisi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unachotakiwa usipokuwa ni mtu wa kuogopa, usipokuwa ni mtu mwenye wasiwasi, usipokuwa ni mtu ambaye unahukumu, unajiona wewe ni bora, unakuwa na kiburi, unakuwa na majivuno, au unajikweza. Usipofanya hayo yote, nataka nikwambie moyo wako ule ule wa upole, Mungu atauinua, utakuwa mkuu kila mahali na baraka za kimungu zitakuandama. Nataka nikwambie hivi kwamba kuanzia leo usikatae kuomba, usikatae kusali, wala usikatae kusoma maandiko matakatifu, hata kama usingizi uje vipi. Jikaze, hata kwa kunawa uso, hata kwa kukanyaga kwenye beseni la maji. Na kadri utakavyozoea, mwanzoni unakuwaga mgumu. Mwanzo wewe anza na vifungo vidogo tu vya Biblia, labda Zaburi au baadhi ya mistari. Na ukishasoma unatafsiri, alafu na relate na maisha yako. Mimi nataka sasa, unamwambia nataka moja mbili, mimi nimefanikiwa, niko hivi moja mbili, kulingana na maandiko, kwa sababu maandiko yale matakatifu ni tafsiri halisi ya maisha yako. Lakini watu wengi kwa nini hatupati yale maisha yaliyoandikwa kwenye Biblia? Kwa sababu hatutaki kuyatafsiri kwenye maisha yetu ya kawaida, hatutaki kuyaishi kwenye maisha yetu ya kawaida, hatutaki kuyaweka kwa vitendo kwenye maisha yetu ya kawaida. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Natamani Mungu azidi kufanya jambo la msingi na la maana kwenye maisha yako. Hivyo basi usisahau kufuatilia maombi, sala ya Baba Yetu kwanza saa 12 asubuhi, saa 6 mchana, lakini saa 9 mchana, saa 9 alasiri, lakini saa 12 jioni. Lakini pia kwenye hapo hapo amsha maombi yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya kujibu maombi yako, na tuma maombi hayo 12 kwenye simu yangu. Lakini baada ya hapo hakikisha, na kushauri tena, hakikisha unajitamkia mafanikio, ushindi, kibali, kwa sababu unapojitamkia kila kilichotamkwa na watu juu yako kibaya kinaharibiwa hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia usisahau kujiunganisha kwenye msako Okoa familia, okoa maisha ya watu, muda wa saa 7 kamili kila siku ya Mungu. Lakini pia usisahau kutumia vifaa vya kiroho. Lakini pia usisahau kumsujudia Mungu mara tatu. Unapomaliza kusali Baba yetu uliye mbinguni, msujudie mara tatu, mshukuru Mungu. Asante Mungu, asante Mwokozi, asante Mbarikiwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Yehova, wewe ni mfalme. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni wa kuabudiwa, kutukuzwa na kuinuliwa. Unamtamkia hayo maneno huku ukimsujudia mara tatu. Kama utaweza kumbusu sawa, kama usipotaka it's okay, lakini msujudie Yesu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni. Basi amsha hapo maji na mafuta na simu yako, ni viombee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mguse mtoto wako mahali kokote aliko, ameamsha maji, mafuta na simu yako, kaivibariki, kavishushie nguvu za Mungu, kavijaze Roho Mtakatifu, vikatumike kama vifaa vya kiroho, vikatumika kama ishara za mbinguni, vikatumike kama vifaa vyenye baraka za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Na kila aliyefungwa akafunguliwe, anayeonewa akarudishiwa akapate haki yake, na anayedai akaanze kulipa mara moja, na anayemdai akalipe kirahisi zaidi. Mungu kamfanikishe, kamfungulie milango ya baraka, kamuunganishe na watu sahihi, watu wa mataifa wakamtajirishe, na utajiri wa mataifa ukamwandame, na mambo mazuri yakamwandame, na mabaya yakamkimbie, utasa ukamkimbie, magonjwa yakamkimbie, laana zikamkimbie, kukata tamaa kukamkimbie, kukosa imani kukamkimbie, kumwabudu shetani kukamwambie, lakini mambo ya Mungu yakamwandame, imani, uchaji wa Mungu, hekima ya Mungu, maarifa ya kimungu, uponyaji wa kimungu, utajiri wa kimungu vikamwandame na kumzidia mtu huyu kama kina Petro walivyozidiwa na samaki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Maji pokea upako, mafuta pokea baraka, simu pokea baraka na nguvu za Mungu, mkatumike kama ishara kutenda miujiza, ishara na maajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen. Shalom, nawapenda sana. God bless you. Amen.